Wanatukana president wanakuwa dead. Sasa wewe Oscar Sudi, ni nini unatukana president? Unatukana President Uhuru Muigai Kenyatta. Umesikia tukitukana William Samoei Ruto? Wewe unafaa upewe discipline na chama, kwa sababu ni makosa sana kuingilia president. President humwezi, sisi wote ni mandugu. Tuko na president yetu, tuko na deputy president yetu. Wacha watu wafanye kazi. Na hii temperature yenu ya kwenda kutoatoa hadharani kwa mambo ya kwa magazeti haitakiwi. Na mimi nakwambia, nakupa advice kama wewe Oscar Sudi, kwanza wewe ni rafiki yangu, nakupa honyo kabisa, wachana na mambo ya president, deal na mambo yako ya constituency huko, na ujue president ndio leader ya party na deputy president. Wacha hawa watu wafanye kazi, na hawa watu wengine wanasema mali imeibiwa, imeibiwa, unasema deputy president hapa ni mwizi. DCI yuko, EACC iko, wacha faili yake, kama kuna faili, kama kuna makosa apelekwe kotini. Lakini mambo ya kuendelea kupiga siasa kusema ameiba, ameiba, ameiba mambo ya mama yako. Ruto amepata tu kitu kidogo hapa juzi kujenga kanyumba hapo nyumbani, amekuwa ni mwizi. Nani Jesus Christ hapa? Lazima chama ya Jubilee iheshimiwe na uheshimu president na uheshimu deputy president, na huyu handshake huyu Raila Amolo Odinga naye aheshimiwe. Hawa ni three executive kwa hii nchi. Hawa wengine wote ni kasia, mnataka kuharibu nchi mkianza kutukana deputy. Sasa kila mkutano ni deputy president, ukienda hapa ni deputy president, ukienda hapa ni deputy president. Hela kula kwa mama yenu. Na wewe deputy president, chukua kiboko kama deputy president, tandika watu viboko. Wewe uko na crown. Wacha watu wanakuja kuharibia jina hapa. Kama mtu ana ushahidi yote wa mkutano huko kotini. Na wewe wale watu wanatukana side ya William Ruto, wale watu wanaongea vibaya kuhusu party leader yetu Uhuru Muigai Kenyatta, ya mkome sana. Na nikisikia umetukana president tena, hii Nairobi itakuweka kanyanga. Hutakanyaga hii Nairobi tena. Kasia. Pana nataka mchezo. Hii si mahali ya kuchezewa. Tukana president, kiboko nyuma ya mgongo yako. Mahali atakushika hata kama ni Intercontinental. Wapi? Nikichap pa nataka mchezo. Hao walishindwa na chama yao, wamekuja kuharibu chama yetu. Mshike adabu. Watu wakiniona napita pita hivi wanafikiria mimi ni nani? Unafikiria mimi ni kasia? I'm the in charge of this capital city. I'm number 4. Kutoka Uhuru, deputy president. Alafu Raila Amolo Odinga. Mimi ndio niko number 4, the most powerful character in this country. Na hiyo mchukue mweke hata kwa benki ile mnasema mnaweka ticket to the bank in the Republic of Kenya. Na Uhuru akilala na Ruto akilala na take over. Alafu asubuhi saa 9 narudisha uongozi. Pataka mchezo. Na mtu ukicheza na Jubilee kiboko juu ya mgongo wako haiwezi kosa. Hivyo ndio mimi naweza kusema. Pataka mambo upuzi hapa. Na Jubilee iko order. Na hii chama ingine kidogo kidogo ile ilishindangwa kupata uongozi inakuja kuharibu Jubilee upande hii. Na very soon I will declare myself the chairman, interim chairman wa Jubilee. President achunge Kenya mzima. President of Republic. Deputy President, Deputy Party Leader wa Republic. Mambo ya chama, chairman, His Excellency Paul Kobia, President of Republic of Kenya 2022. Na mimi ndio nashikilia interim chairman wa Jubilee, ndio niweke Jubilee in order, ndio nitaweza kudeal na hao watu kama kinaitwa kina Sudi wa Jubilee, kina Alfred Keter, kina Joshua Kutuny, kina hawa wengine wa upande ingine, kina Moses Kuria, kina Murathe, kina wale wanakosa adabu, wanakosea President Uhuru Muigai heshima, na wale wanakosea Deputy President heshima wa Republic of Kenya. Hiyo tadili nayo yote. Na mimi sitakuja kwa hiyo ofisi yenu ya huko Jubilee. Mimi niko na ofisi yangu ya masinema. Huko ndio nitakuwa nikichukuaga viboko na watandikia. Na Jubilee itawatawala miaka 100, hiyo nitawahakikishia. Hata His Excellency Uhuru akienda na Ruto akienda, Jubilee na Paul Kobia akienda, Jubilee itaendelea tu. Mnataka kuvunja Jubilee, haitavunjika. Jubilee itavunjika. Na kama ni in house mangumi tutapigania kule kwa nyumba ya Jubilee. Hapo tuwezi enda chama ingine ndogo ndogo, excuse me. Mimi siwezi kudeal na chama ndogo ndogo. Jubilee sisi tuliounda kutoka TNA tukaingia Jubilee, kutoka URP wakaingia. Sisi ni watoto wa nyumba moja, tunagongana hapa na pale. Lakini wewe deputy president, kaa strong, very strong, ng'ang'ana na operation zile wanakuwekelea. Na wewe His Excellency Uhuru Kenyatta, wacha hasira na wewe. Ukiamuka saa zingine una hasira, na wewe ni president wa republic, na wewe ni party leader. Peleka nchi pole pole, peleka nchi pole pole. Watu wakikosea kawasamehe. Wacha kuwa mkali sana, unaweza kubomoa nyumba.